Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wale mnaotufuatilia kwenye akaunti ya Maajabu 18 ya jina la Mwenyezi Mungu. Leo tupo Mwanza, ziara yetu ya mwisho, lakini tukaona pia tuongelee kuhusu majina kwa sababu kama ilivyo ada, majina ni sehemu ya maisha yetu ya kila siku, na majina yana vitu vingi sana. Umewahi kufikiria kwa nini ulipewa jina? Hebu kaa ufikirie jina lina umuhimu gani katika maisha yako. Je, jina ni kwa ajili ya utambuzi tu? Na kama ni utambuzi, kwa nini tunaweza tukaishi sehemu moja na tusijuane majina na kazi zikaenda na mambo yakaenda? Kwa hiyo majina sio utambuzi, majina ni mfumo wako wa maisha, ni namna ambavyo jina linakupeleka wewe uwe nani. Kwa hiyo kwa nini? Ni kwa sababu hatuna maarifa, ndio maana tunapata shida. Kuna watu ambao hawapaswi kufanya kazi za kilimo, kuna watu ambao hawapaswi kufanya kazi za utangazaji, kuna watu ambao hawapaswi kufanya kazi za jeshi, kuna watu ambao hawapaswi kufanya kazi ambazo haziendani na wao, lakini kuna watu ambao pia wanapaswa kufanya hizo kazi. Sasa ni namna ambavyo watu wanafanya vitu tofauti, na hii inawapelekea watu kuwa watumwa katika kazi. Yaani mtu anakuwa haipendi kazi, ni kitu kibaya sana. Inatakiwa uipende kazi yako kwa sababu ni kazi ambayo inaendana na maisha yako. Kwa hiyo ukifanya kazi ambayo inaendana na maisha yako ni jambo zuri sana na hauto shurutishwa, maana yake utakuwa unajituma na ufanisi utakuwa mkubwa. Kwa hiyo majina yanapelekea hivyo vitu kwa sababu yanatengeneza tabia ambazo zinaenda kupenda kile ambacho unachokifanya. Kwa hiyo ni muhimu sana. Hivyo hivyo majina yanatengeneza tabia za kupenda mke ambaye anaendana na jina lako na kupenda mume anaendana na jina lako. Kwa hiyo watu wengi sana tunaenda kupenda kazi na kufanya kazi ama kwenye mahusiano kwa sababu tu ya mihemko ambayo ipo kwa wakati huo, lakini kiuhalisia ni vitu ambavyo baadaye vinakuja kutugharimu. Ndio unaona mtu anafanya kazi kama mtu yani kwa kulazimisha. Unaweza kaona sisi wote ni mashahidi, kuna wauguzi wengi ambao hawajali wagonjwa. Unajiuliza huyu mtu inakuwaje? Lakini kuna watu wengi sana kwenye idara mbalimbali hawafanyi kazi kwa ufanisi, lakini kuna watu ambao wanafanya kazi hadi unafurahi. Ni kwa sababu kazi zile zinaendana na wao. Kwa hiyo wanakuwa wanazipenda kazi zao, wanapenda familia zao, wanapenda wake zao na wanapenda watoto wao na waume zao. Kwa hiyo hizi ni athari ndogo ambazo tunajaribu kuziongelea, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo vipo kwenye majina. Mungu ametuleta duniani ili tutawale. Maana yake kila mmoja ni mtawala kwa nafasi yake. Kwa hiyo utaona ni namna gani Mungu ametusisitiza tujifunze, tusome, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatueleza miaka hiyo, anatuambia ikiwezekana twende tukatafute elimu hadi China. Wakati huo China kule hakuna Uislamu, hakuna chochote, lakini namna gani anasisitiza kwenda kutafuta elimu. Kwa hiyo elimu haihusiani na dini, ni kitu tofauti kabisa. Elimu ni vitu vingine kabisa na dini ni kitu kingine. Kila kitu kina nafasi yake. Kwa hiyo elimu yoyote pale ilipo ichukue, usipuuze, itakusaidia katika maisha yako. Leo tumeona tuongelee jambo dogo tu la kutoa njia, uone ni namna gani tunaweza tukasaidiana kupeana maarifa. Kwa leo tuishie hapo. Wabillahi tawfiq. Usisahau kusubscribe hapo uwe wa kwanza kupata video yetu, na tutaendelea kupeana maarifa. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.